Karibu sana ewe msikilizaji na mtazamaji wa Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazotokea hapa mitandaoni, ni lazima ubonyeze alama ya kengele. Karibu sana katika simulizi leo hii. Tunamchambua Mungu mtu, wengi wanamfahamu kama Ng'wanamalundi. Hebu leo mjue vizuri huyu mtu wa miujiza aitwaye Ng'wanamalundi, shujaa wa Kisukuma aliyewatesa Wajerumani. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid. Kule Instagram ni follow kama g_finest. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Musa Maganga. Mfollow kule Instagram kama Musa_Maganga. Karibu sana. Watu wengi wanamfahamu kama Ng'wanamalundi, lakini jina lake halisi kutoka kwa wazazi wake anaitwa Iguru Bugomola. Kwa wale waliopata kusoma historia na kusikiliza hadithi za makabila hasa ya Kisukuma na Wanyamwezi, hawakukosa kusikia habari ya Ng'wanamalundi. Mtu huyo aliyewahi kuitingisha utawala wa Wajerumani, aliyezaliwa katika ukoo wa kawaida, akiwa mcheza ngoma mashuhuri. Mwaka wa kuzaliwa kwake haufahamiki mpaka hii leo, ila alifariki dunia mnamo mwaka 1936 akiwa tayari ni mtu mzima. Watu wengi wamekuwa wakimjadili kwa maoni tofauti, wengine wakimsifu kwa ushujaa, huku wengine wakihusisha uwezo wake na nguvu za giza. Katika makala hii, usahihi wa historia ya anaelezwa na inaelezwa na mjukuu wake wa pili aliyefahamika kwa jina la Kishosha Sita, mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa kijiji cha Mwalugulu wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Anasimulia alivyomfahamu babu yake huyo. Ilikuwaje? Karibu twende sawa. Mjukuu huyo aliyefahamika kwa jina la Sita alianza kwa kusema kwamba jina halisi la babu yake halikuwa Ng'wanamalundi, bali lilikuwa Iguru Bugomola, ambaye alizaliwa katika kijiji cha Mwakubunga Nera wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Ng'wanamalundi alikuwa mtoto pekee wa kiume na wa mwisho kati ya wanne kwa baba yake Bugomola na mama yake Ngolo Iguru. Sita anasema Iguru au Ng'wanamalundi alikuwa na tabia za uzururaji tangu utotoni na mara nyingi haikuwa rahisi kumkuta nyumbani. Ng'wanamalundi alikuwa mashuhuri kutokana na umahiri wake wa kucheza ngoma na mara nyingi alipokuwa akitembea mitaani alifuatwa na kundi kubwa la watoto. Hali hiyo iliwachukiza wazazi wengi wenye watoto waliokuwa wakiambatana naye kiasi cha kumchukia hata Ng'wanamalundi mwenyewe kutokana na watoto wengi hasa waliokuwa wakimfuata wakitoka familia za wafugaji kutoweka, na hiki kilichokuwa ni chanzo cha mifugo mingi kupotea baada ya kutekelezwa na watoto hao, anasema Sita. Hali ya kuchukiwa kwa Ng'wanamalundi ilienea pale kijijini kiasi cha kuanza kumkebehi, hasa kutokana na umbo lake refu na miguu yake membamba kuanzia magotini hadi kwenye makanyagio ikiwa mirefu kuliko kawaida. Sita anasema hali hiyo ilisababishwa kumdhihaki na kumwongezea chuki zaidi kwa wanakijiji wa eneo hilo waliodiriki kumtukana kwa lugha ya Kisukuma wakisema mamiru ndiga lioli lihumbura bana bise, ikiwa na maana miguu yake mirefu linarubuni watoto wetu. Na hapo ndipo ukawa mwanzo wa kufutika kwa jina la Iguru na kuwa Ng'wanamalundi, jina ambalo lilitokana na urefu wa miguu yake na kila kona alimuita hivyo. Kadiri siku zilivyosonga mbele, Ng'wanamalundi alizidi kujiimarisha katika kikundi chake cha ngoma ambayo iliwavutia vijana wengi. Pia baadaye ilitumika kama jeshi la kukodiwa na watemi inapotokea vita. Pamoja na wazazi wake kumchukia sana, lakini vijana walimpenda na kikundi chake kikubwa cha ngoma kilipendwa na kutumika katika sherehe mbalimbali kwenye familia za Kitemi za wakati huo. Mwanzo wa miujiza. Sita anaeleza kwamba mwanzo wa miujiza ya Ng'wanamalundi, anasema Ng'wanamalundi na wenzake wawili walikwenda kwa bibi kizee mmoja kutafuta dawa itakayowasaidia katika shughuli zao za kucheza ngoma, ambapo bibi kizee huyo alikubali kuwasaidia akisema tujagilolo ngwiporu bana bane, akiwa na maana kwamba twendeni sasa porini watoto wangu. Ng'wanamalundi aliongozana na wenzake pamoja na kizee huyo mpaka porini. Baada ya kuongozana na bibi kizee huyo, walipofika porini, kizee huyo alikamata vinyonga watatu na kuwawekea vichwani kila mmoja na kuendelea kusonga mbele porini. Baada ya kufika katikati ya pori nene, kizee aliwaambia wote wasimame. Anasimulia Sita, anasema baada ya kusimama aliamuru kila mmoja, baada ya kuambiwa na yule bibi kizee wasimame, kisha akasema, anasema Sita, bibi kizee yule akawaambia kwamba baada ya kusimama aliamuru kila mmoja achimbe shimo lenye urefu hadi kiunoni. Baada ya kukamilika kwa mashimo hayo, aliwaambia wakusanye kuni na kuzitumbukiza. Baada ya kazi hiyo kukamilika, anasema walipekecha moto na kuziwasha zile kuni, na moto uliposhika kasi Walichukua wale vinyonga watatu na kuwawekea dawa mdomoni na kisha kuwatupia ndani ya moto huo, wakateketea wote. Ng'wanamalundi na wenzake wakiwa bado wanashangaa vinyonga hao kuungua, ghafla alitokea kifaru kwenye moto huo na kuanza kuwakimbiza hovyo, na wote wakasambaratika na bibi kizee wao. Sita anasema na kuongeza, Ng'wanamalundi alikimbia akapanda juu ya mti. Kifaru alipofika katika shina la mti ule na kuanza kuuparua kwa hasira, na baadaye aliondoka. Kabla hajafika mbali, alimuona yule bibi kizee akikutana na faru huyo. Sita anasema Ng'wanamalundi alishuhudia kifaru akimrarua rarua bibi yule mpaka akafa. Kisha kifaru akatoweka kusikojulikana, huku akimwacha Ng'wanamalundi asijue la kufanya juu ya mti ule. Sita anasema Ng'wanamalundi baada ya muda alishuka juu ya mti na kwenda kwenye maiti ya yule bibi kizee, akaamua aibebe mgongoni airejeshe nyumbani. Lakini wakati ameibeba maiti ile ya yule bibi kizee, Ng'wanamalundi alisikia sauti ikisema, Igulu bajahe abiyo, akiwa na maana Igulu, wenzako wamekwenda wapi? Sauti hiyo ilimshtua Ng'wanamalundi, kisha akamshusha bibi kizee mgongoni mwake. Akashangaa kumuona akiwa hai, asiyekuwa na jeraha lolote kama alivyokuwa baada ya kushambuliwa na faru. Anashangaa. Wakati bado Ng'wanamalundi anatamaki, anajiuliza kulikoni, bibi yule kawezaje kurudi katika uhai wake. Akasikia bibi kizee akisema. Bibi kizee alimwambia Ng'wanamalundi kwa lugha ya Kisukuma akasema, Igulu tujage ahante ugo wali walinaga, akiwa na maana kwamba Igulu, twende kwenye mti uliokuwa umepandwa. Ng'wanamalundi aliongozana na bibi kizee huyo mpaka kwenye ule mti aliochukua magamba na mti huo aliokuwa umeparuliwa na faru. Anasema Sita. Baada ya zoezi hilo kukamilika, bibi kizee huyo alimtengenezea dawa aliyokuwa akihitaji, na kisha Ng'wanamalundi alirejea kwao kuendelea na shughuli zake za ngoma aina ya kahena, ambayo mpaka leo hii inaendelea kwa jina lingine la Wigashe katika lugha ya Kisukuma, na hisi wanaelewa. Anakutana na Mtemi Chilia. Sita anaongeza kuwa Ng'wanamalundi akiwa katika harakati zake za kujiimarisha katika masuala ya dawa zake za ngoma, alienda kuchimba kwenye pori la Mandutu huko wilayani Maswa, sasa ni wilaya ya Kishapu, ambalo lilikuwa katika milki ya Mtemi Chalia. Ng'wanamalundi baada ya kufika katika milki ya Mtemi Chalia, imeelezwa kuwa baada ya kufika katika pori hilo akiwa na wafuasi wake wakiendelea kuchimba dawa, ghafla alitokea Mtemi Chalia na kumuuliza kwa lugha ya Kisukuma akisema, wewe nani wa kuilaga kuiza mwi pori lyane? Akiwa na maana wewe ni nani amekwambia kuja kwenye pori langu? Ng'wanamalundi alimjibu kwa lugha ya Kisukuma pia akasema, owewe uli ntemi wa banu pye nunene ding'wenekele wa poru pye, akiwa na maana kwamba wewe ni mtemi wa watu wote na mimi ni mmiliki wa mapori yote. Kauli hiyo ilimuudhi Mtemi Chalia. Anasema kufuatia kauli hiyo, Mtemi Chalia aliita jeshi lake kwa lengo la kuja kumkamata Ng'wanamalundi, lakini walishangaa baada ya kufika katika eneo walioelezwa na mtemi wao kuwa Ng'wanamalundi anatakiwa kukamatwa na kuuawa. La ulipofika walishindwa baada ya kukuta simba wengi sana. Jeshi hilo la Mtemi Chalia lilibidi kukimbia kwa ajili ya kujiokoa na simba wale, kwani simba hao walianza kuwashambulia na wengine walitawanyika hovyo na baadhi yao wachache tu ndio walinusurika. Lakini cha kushangaza, walipofika walimkuta Ng'wanamalundi na wafuasi wake wakimalizia kula chakula nyumbani kwa Mtemi Chalia, ambaye hata yeye alichanganyikiwa na kushindwa kuongea lolote. Ewe msikilizaji, naomba utaamaki hapo. Mwanzoni Ng'wanamalundi alionekana polini na wafuasi wake. Baada ya kutumwa vijakazi wa Mtemi Chalia fika kule polini, walikuta simba wengi sana. Hali hiyo Ng'wanamalundi alikuwa hayupo tayari, kisha rudi kule nyumbani kwa Mtemi Chalia. Ni baadhi tu ya matukio kumwonyesha kwamba yeye Ng'wanamalundi ni zaidi ya Mtemi Chalia. Sita aliendelea kwa kusema, Ng'wanamalundi baada ya kumaliza kula chakula kwa Mtemi Chalia aliondoka na wafuasi wake na wakapitia kwenye lile pori, akachimba dawa zake na kuondoka kwenda kuendelea na maisha yake. Katika ngoma zake Ng'wanamalundi alikuwa na tabia ya kuwatahadharisha mashabiki wake kuacha kwenda wakiwa wamejipaka dawa yoyote ile. Anasema Ng'wanamalundi alitoa tahadhari kwa lugha ya Kisukuma akisema, bing'we akwiziza muho wibilaga bugota bose bose ulukutola okotola henaha ulonsabo okupandika henaha. Kauli hiyo kwa lugha ya Kisukuma, lakini kwa Kiswahili alikuwa anamaanisha kwamba nyie, asije mtu amejipaka dawa yeyote hapa, na kama ni kuoa ataoa hapa hapa, na kama ni mahali atapata hapa hapa. Basi bwana, kwa kauli hiyo ilikuwa ni onyo tosha.
Lakini kama ujuavyo, tabia za Waafrika wengi mara nyingi huwa ni vichwa ngumu, hususan katika kujaribu mambo pale tunapokatazwa. Hata hivyo, kuna wale waliopuuza kauli hiyo kwa kuja wamejipaka dawa kwa lengo la kujipima uwezo na dawa zao, lakini hawakufanikiwa na badala yake walikufa. Ng'wanamalundi akiwa anaendelea na ngoma yake na wananchi wake wa kijiji cha Seke, waliibiwa ng'ombe wengi sana na watu kutoka kabila la Masai ambao walienda kuwahifadhi katika pori la Mwanima karibu na kijiji cha Bukiki. Ng'wanamalundi na kikosi chake waliondoka wilayani Kwimba mkoani Mwanza na kuelekea Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kwa lengo la kuwasaidia kuzikomboa ng'ombe walizoibiwa. Hata hivyo, kabla hawajafika uwanja wa vita, Ng'wanamalundi alifanya utabiri wake uliotokana na nguvu ambazo alizipata kutoka kwa bibi kizee wa porini. Sita anasema aliwaambia kuwa kabla ya vita itatokea mvua kubwa sana, na ikikatika watakuja ndege hai aina ya mwewe watakaokuwa wanazunguka zunguka kwenye zile ng'ombe, na endapo watawaona ndege hao wakizunguka ng'ombe wale, na hapo sasa wafuasi wake wakate miti mifupi mifupi, kwa lugha nyingine anaita lubugu. Sita anasema utabiri huo ulitimia, kwani mvua ilinyesha kubwa sana, na baada ya katika wale mwewe walijitokeza wengi sana, wakawa wanazunguka kwenye zile ng'ombe, na ndipo yale mapigano ya Wamasai na wafuasi wake yalipoanza. Aliwaeleza kuwa baada ya kuwa na fimbo ya lubugu, wale wenye upinde na mishale watakaa nyuma na kazi yao watakuwa wakizipiga zile ngao za Kimasai, na zikidondoka chini ndipo wenye pinde na mishale wataanza kuwashambulia. Ng'wanamalundi alipigana hiyo vita ya Wamasai mpaka walirejesha zile ng'ombe na walitokomeza Wamasai mpaka kwenye mpaka wa mto Manonga unaotenganisha Tinde Shinyanga na Nzega mkoani Tabora. Hapo ndipo ilibainika Wamasai hao walikuwa wametumwa kuiba ng'ombe Usukumani na Mtemi Tinginya wa Busongo Nzega, ambapo baada ya vita hiyo Ng'wanamalundi na kundi lake walirudi Seke na kupewa jina la Kishosha Mang'ombe, tafsiri yake ikiwa ni mrudisha ng'ombe. Basi bwana, Ng'wanamalundi alirudi kijijini kwao, na kisha baada ya siku baba yake Bugomola akaenda Ntuzu, kwa sasa Bariadi, kufanyiwa tambiko kuhusu uzazi wa mwanaye. Akiwa huko Ntuzu, Bugomola alielezwa mwanaye Ng'wanamalundi hatapata mtoto kwa wake zake alionao, hivyo aoe msichana atakayempata upande wa mashariki ambaye atakuwa akiitwa Nkamba na atazaa naye watoto watatu. Wa kwanza ataitwa Sita na wa pili ataitwa Ngasa na watatu ataitwa Marieta. Baada ya kurudi Bugomola, haikumchukua muda mwanaye Ng'wanamalundi akapata msichana akaoa na akaendelea na shughuli yake ya kuendesha kikundi cha ngoma. Sita anasema siku moja yeye na kikundi chake walipokuwa wakiburudisha katika maeneo ya Bukumbi mkoani Mwanza, wafuasi wake walipumzika kwenye mti mkubwa ambapo pia ilikuwa kituo cha Wajerumani. Baada ya muda mfupi, Ng'wanamalundi aliwaamuru wafuasi wake waondoke waende kwenye ngoma. Wafuasi wake waligoma, wakadai wanapumzika kwenye kivuli hicho ili wavute sigara. Baada ya kuwabembeleza sana vya kutosha, Ng'wanamalundi alikasirishwa baada ya kuona kama wafuasi wake anawabembeleza na kisha hawamsikilizi, na ndipo alipoamua kuunyoshea mti ule kidole. Basi bwana, kama ujuavyo historia ya Ng'wanamalundi, moja ya vitu vyake maarufu sana ilikuwa ni baadhi ya matukio makubwa kama kusonta mti na kukauka. Lakini pia kuna historia ilisema kwamba kuna wakati njaa ilikuwa ikizidi sana, Ng'wanamalundi inasemekana aliamuru watu walime viazi na kesho yake kuchimba. Na moja ya tukio kubwa ni baada ya wafuasi wake kugoma kabisa kunyanyuka katika mti ule na wengi wao wakidai kupumzika. Basi Ng'wanamalundi aliusonta mti ule, na baada ya kusonta mti ulikauka na wakakosa kivuli, na ndipo ikabidi waamke wakacheze ngoma. Na waliporudi nyumbani, Wajerumani wakaja kumshika kwa ajili ya kumpeleka magerezani. Kabla ya kwenda, akaomba aongee na mama yake ili ampe maelekezo. Na moja ya masimulizi makubwa ambayo watu wengi wanaamini ni kuanzia hapa ambapo Ng'wanamalundi alianza kumpa maelekezo mama yake. Ilikuwaje? Sita anaendelea akisema, Ng'wanamalundi aliendelea kumpa maelezo mama yake, na mama yake alikuwa kwa makini kumsikiliza mwanaye. Ng'wanamalundi alichukua chombo ambacho ndani yake alitia maziwa mabichi ya ng'ombe wa kienyeji, na kisha akampa maelekezo mama yake kwa kusema, maziwa ya kiganda atakuwa amekufa pindi aondokapo na Wajerumani wale, lakini pindi maziwa yapatapo utando, basi jua kabisa atakuwa anaumwa. Maelezo haya yalikuwa tosha kabisa kama kielelezo cha kuwa mama yake dalili hizo atakapoziona Basi atambue kuwa kwamba mwanaye yupo katika hali gani. Baada ya maelekezo hayo, Ng'wanamalundi alipelekwa Mwanza magerezani ambako alikutana na Mtemi Makongoro wa Mwanza. Siku iliyofuata walitolewa wote, ambapo Sita alieleza kuwa walikutana pia na mganga aliyemtabiri kuzaa watoto watatu na ambaye naye alikuwa amekamatwa kwa kosa la kupiga ramli kiasi kwamba iliyosababisha mauaji ya kishirikina. Asubuhi kila mmoja alisomewa mashtaka yake, ambapo Ng'wanamalundi alisomewa mashtaka matatu. Shtaka la kwanza lilikuwa ni kwamba shtaka ambalo lilikuwa likihusiana na lile tukio la kukausha mti ule ambapo alikuwa amepumzika wafuasi wake, kwani mti huo ulikuwa ukitumiwa na maofisa wa utawala wa Wajerumani kama kituo cha kupumzikia huko Bukumbi Mwanza. Shtaka la pili kuwatungia na kuwaimbia nyimbo mbaya Wajerumani, na la tatu ni kukwamisha ujenzi wa barabara ya Mwanza kwenda Shinyanga. Ng'wanamalundi alidaiwa kuchezesha ngoma eneo la Mwanangwa, hali iliyosababisha wafanyakazi wa Manamba waliokuwa wakilima barabara hiyo kuacha na kwenda kuangalia ngoma yake iliyowachukiza Wajerumani. Na hapo ndo ikawa mwanzo sasa wa Wajerumani kutambua nini Ng'wanamalundi alikuwa akifanya. Moja ya matukio makubwa ambayo aliyafanya ni Ng'wanamalundi ambaye alikuwa akifungwa gerezani, lakini huku mtaani pia alikuwa akionekana akiuza bidhaa kama vile viazi na vitu vingine, kwa sababu wakati Ng'wanamalundi amefungwa katika visiwa vya Saa Nane aliomba ridhaa ya kulima pale bustani ndogo, hali iliyowashangaza Wajerumani, kwani mtuhumiwa alikuwa akionekana gerezani, lakini pia Ng'wanamalundi kuna wakati alikuwa akionekana mtaani akifanya biashara zake hapo jijini Mwanza. Hayo ni moja ya matukio ambayo utayapata katika part 2 ya simulizi hii ya Ng'wanamalundi, Mungu mtu ambaye aliacha matukio na alama kubwa kwa Wasukuma. Jina langu naitwa Matata Ali Rashidi, ni follow kule Instagram kama g_finest.